Askofu Kakobe, Zakaria Kakobe, akasema kwamba yeye ana pesa nyingi sana kuliko serikali. Sisi watu wa kodi kwa kweli tumeipokea hiyo kauli yake kwa unyenyekevu mkubwa sana, kwa sababu tunajua sisi tunawapenda watu ambao wana pesa nyingi ili tuweze kupata haki yetu. Nadhani kauli ya Kakobe,
Nina hela kuliko serikali.
kwa hiyo hiyo ndio kauli yake aliyosema kwamba ana hela kuliko serikali. Kama mtu ana hela nyingi kuliko serikali, ambayo serikali yetu najua inatoa huduma, inanunua ndege, imejenga standard gauge, inajenga barabara, inatoa elimu bure, inalipa mishahara kwa watumishi wa umma, inalipia madawa hospitalini, inatoa huduma za ulinzi na usalama kwa wananchi. Lakini serikali hiyo tunaambiwa imezidiwa pesa na Askofu Kakobe, basi jambo jema. Kwa hiyo Askofu Kakobe ni tajiri sana kuliko serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kuwa matajiri tunawafahamu wanalipa kodi, basi baada ya kauli ya Askofu Kakobe ilibidi na sisi tupitie kumbukumbu zetu kuona jinsi Kakobe ambaye ni tajiri sana anavyolipa kodi. Kodi, utajiri unaendana na ulipaji kodi pia, nadhani wote mnafahamu. Tulichokiona ni kwamba pamoja na Kakobe kuwa na pesa nyingi sana kuliko serikali kama alivyo declare mwenyewe, alivyosema mwenyewe, hatuna kumbukumbu za ulipaji kodi wake. Kuna watu ambao ni matajiri lakini hawaizidi serikali kwa pesa. Tumeona kwamba amekuwa akilipa kodi na kuonekana kwenye kumbukumbu zetu, lakini huyu tajiri Kakobe, tajiri Askofu Kakobe si miongoni mwao. Hivyo basi sisi watu wa kodi tunataka tujiridhishe kuhusu swala la kodi tu linalomhusu Askofu Kakobe na utajiri wake. Kwa kuwa sisi ni wataalamu wa kodi, basi tuna uhakika tutafahamu tu kama kipato chake hicho anachosema kinatokana na sadaka tu ama kuna shughuli nyingine za kiuchumi ambazo Askofu Kakobe anazifanya. Tunaelewa kwa mujibu wa sheria, taratibu na miongozo, sadaka haitozwi kodi. Lakini pia tunafahamu kwamba taasisi za dini huwa zina shughuli nyingine za kiuchumi. Huenda Askofu Kakobe na yeye ana shughuli nyingine za kiuchumi ambazo zinampatia hela kiasi kwamba akawa na pesa nyingi kuliko serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia kama kweli ni sadaka peke yake ambayo inamfanya Askofu Kakobe awe na pesa nyingi kuliko serikali, ni jambo la kushtua kidogo, kwamba sadaka tu, watu wanaenda wanatoa sadaka tu. Basi hizo sadaka ni nyingi kweli kweli, na hawa watakuwa wanatoa sadaka nao ni matajiri kweli kweli. Kwa hiyo sisi ombi letu kwa Askofu Kakobe ni kwamba atoe tu ushirikiano kwa vijana wetu ambao watamtembelea ili kujiridhisha kuhusu swala hilo, kama kweli ana shughuli nyingine za kiuchumi zinalipiwa kodi ama la, pamoja na miamala mingine, ili tuweze kujiridhisha kuhusu swala hilo, kuhusu utajiri wake na ulipaji kodi wake. Lakini kama ni sadaka peke yake, pia tutapata ukweli wake. Tuna utaalamu, tutajua sadaka peke yake au shughuli nyingine. Atuambie tu kwamba nina shughuli za kiuchumi hizi na hizi, na akishatuambia shughuli za kiuchumi, tutapenda kujua kwamba hizo shughuli za kiuchumi, hicho kipato kinalipiwa kodi ama la. Kwa hiyo ndio la kwetu tu hilo. Sisi, mimi kama kiongozi wa mamlaka ya kodi katika nchi, swala langu ni kujiridhisha tu kwamba kweli hicho kipato anacho, utajiri upo, na kama kuna shughuli zingine za kiuchumi zinalipiwa kodi. Kama ni sadaka pia tutafahamu.